Mmeisha nyie.
Mmeisha nyie.
Yaani wewe umeisha, wewe umeisha, wewe una uwezo huo. Yaani wewe bila kufunga wewe.
Hawa bado wabichi mwanangu, tunaenda kutoa.
Nani wabichi?
Yanga bado wabichi.
Simama msaada kwa
Sasa wewe kumpeleka Suna bado mbichi. Hata wiki hajamaliza. Tunaenda kukata ule uzi mkubwa wa kwanza ule.
Simama msaada kwa wanajeshi huyu.
Biashara inakwenda.
Leo unampiga Yanga
mapema tu. Si huyu hapa. Huyu hapa Lebobo. Chura huyu.
Unamwita nani? Anaitwa
Lebobo Chura Mchicha.
Eh bwana brother, mambo vipi?
Hakika niambie kaka.
Fresh, wewe ni shabiki wa timu gani?
Ah, Yanga mwananchi. Yaani ile sio sasa kuuliza mwananchi damu damu. Kwanza bajaji hiyo unaiona hapo kaka. Mwananchi Mbaula huyo hapo ni mwananchi damu damu.
Sawa bwana, tuzungumzie kuhusiana na mchezo wa leo. Mchezo uliopita mnyama amekupiga bao 1-0 na amechukua kombe la Muungano mbele ya macho yako. Una lipi la kusema sana hilo kwanza?
Hapana, kwa upande wangu mimi ile pale kwanza hata sijaumia hata kidogo. Sijaumia hata kidogo kwa sababu hata kocha kwanza alivyofanya zile sababu kwa kupumzisha wachezaji wangu kwa sababu nilikuwa namsubiria hapa, nilikuwa namlainisha kwanza. Nilikuwa nataka nimlainishe kwanza kidogo mtoto nije nimkaange vizuri. Si unajua? Yaani itakiwa uanze kukumbuka kule ile kombe gani lile pale kaka. Lile linajulikana tena FIFA. Kuna kafu analijua ile kombe. Wewe niambie wewe mwenyewe mtangazaji, ile kafu analijua ile kombe. Ah, sio kama meno na nani nakwambiaje? Kuna mchezaji wangu anamzungumzia kwamba ni mlaini laini. Mimi nimeuliza tu swali moja. Huyo mchezaji mlaini ana assist ngapi?
Sawa. Umesema bwana mchezo uliopita ule haujaumia. Vipi ukipigwa siku ya leo?
Ah, siku ya leo hata siku moja. Siku ya leo, siku ya leo atoki mtu mwanangu.
Atoki mtu.
Atoki mtu.
Lakini mpira unadunda brother.
Ah, kudunda unadunda au pale haudunde. Kwanza alipopeleka mpira wenyewe kudunda. Alipopeleka uwanja alipopeleka pale. Uwanja wenyewe mpira wenyewe udunde.
Wanasema ukifika muda wa mechi mpira utadunda.
Kuna nani? Kuna kina nani?
Wanasema ukifika muda wa mechi mpira utadunda.
Hapana, hawezi kudunda hata siku moja. Alipopeleka pale pale tunaenda kuogelea pale pale. Tunawakanda vile vile na kulia wanalia na tukishawafungaga pale unasikia? Tukishawafunga tunataka tuwakumbushie Mangungu. Na Mangungu ataka utamkumbuka leo Mangungu tena kama kawaida. Maana Mangungu ndio
Swali moja nataka nikuulize mwandishi.
Niulize.
Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani huwa anabaki nyumbani?
Swali gani anauliza?
Jibu swali.
Swali la kitoto, Sio swali la mpira.
Jibu swali. Jibu swali. Kati ya mwanamke na mwanaume nani huwa anabaki nyumbani? Jibu.
Mimi swali siwezi kulijibu kwa sababu
Mimi naweza nikamsaidia sifa ya mwana
wote sasa hivi wanatoka. Kwanza hamna cha wote wanatoka. Mashabiki wa Simba kidogo akili. Mimi nakwambia tu ukweli kaka. Unajua mashabiki wa Simba. Yaani kidogo juzi kutufunga ile pale. Yaani kidogo angalau hata una nguvu hata midomo. Yaani sasa hivi wamepata hata nguvu za midomo, lakini yaani wanajua kabisa kidogo tumewalainishia kidogo wenzetu basi vichwa hiyo.
Sawa, tumalizie na hili. Leo unamfunga Simba goli ngapi?
Leo Simba kwa mimi nampiga mbili. Nampiga mbili nyao.
Mchezaji ambao unategemea
Napiga mbili nyao. Yaani napiga mbili nyao. Kwani wanapiga kwani hizo siku zote nilizokuwa nampiga zile tano nilizompiga nilimpiga wapi? Zile tano nilizompiga nilimpiga wapi? Zile mbili nilizompiga nilimpiga wapi? Wajua wanauliza maswali eti wapi? Wapi kibibi? Maduka yenu wapi? Yupo hata mbona haya huyo Manula anayemzungumzia Manula ana assist ana kichi ni ngapi mpaka sasa hivi huyo Manula. Huyo Manula mpaka sasa hivi yupo Azam pale.
Pigwe kama juzi.
Kama kawaida. Sio la kuuliza hiyo.
Michezo hela kuwekeza.
Ananikata huyo, ananikata.
Asante.